Dunda dunda viwanjani, tunatamba kila pembe kukupasha yanayojiri viwanjani. Sikiliza sasa hapa
SEMA FM 98.3, sauti ya vijana.
Dunda Dunda Viwanjani.
Msikilizaji wa SEMA FM, natumai ubuheri wa afya. Karibu tudunde dunde viwanjani. Mimi ni Saba Mgongoni Nyongesa Augustine. Tukianza habari zetu za michezo na kaunti ya Kakamega katika kikombe cha Karamoja Super Cup, ni kwamba kuna mechi ambayo imechezwa sasa hivi kati ya timu ya Samiti FC dhidi ya Burundu FC ambayo imeanza dakika chache ambazo zimepita katika uga wa Samiti Grounds. Baadhi ya mechi zingine ambazo zinaendelea ni Msala FC dhidi ya Hakunga FC uga wa Shamberere Boys Ground, Butali FC dhidi ya Manguriro FC ugani Malava Grounds, na Shitaho FC inachuana dhidi ya Milimani FC katika uwanja wa Shamberere Grounds. Tukisalia kaunti hiyo ya Kakamega ni kuwa mechi ya mpira wa raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 14 zinatarajiwa kuanza tarehe 16 mwezi ujao. Mechi za wavulana zitakuwa vitengo viwili ambavyo ni watoto wa miaka chini ya 18 na kitengo kingine ni wale wa chini ya miaka 12. Upande wa wasichana kutakuwa na vitengo kimoja tu cha watoto chini ya miaka 14. Mechi hizo zitaandaliwa kwenye shule ya upili ya Kakamega. Tukizamia mechi za kitaifa ni kuwa kocha wa Harambee Starlets Beldine Odemba amesema kuwasili kwa wachezaji wote wa kulipwa umeimarisha kikosi hicho kabla ya mechi ya mkondo wa kwanza ya kufuzu kwa mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika mwaka ujao. Mechi hiyo dhidi ya Botswana imeng'oa nanga dakika chache katika uga wa kitaifa wa Nyayo mjini Nairobi. Mechi ya mkondo wa pili itachezwa tarehe 5 mwezi ujao mjini Botswana. Na mwisho tukivuka mipaka hadi Uingereza katika UEFA Champions League, hapo jana usiku mechi kadhaa zilichezwa na haya ndiyo matokeo. Manchester United ililaza RB Leipzig mabao 3-2. PSG na Newcastle United walimaliza kwa sare ya bao 1. Borussia Dortmund ililima AC Milan 3-1. Barcelona ikaisafisha FC Porto 2-1. Atletico Madrid ikaicharaza Feyenoord 3-1, nayo Lazio ikachapa Celtic 2-0. Ni mwisho wa Dunda Dunda Viwanjani. Mimi ni Saba Mgongoni Nyongesa Augustine.
Mwisho wa Dunda Dunda Viwanjani.